E bana, inakuwaje kama ndo mara ya kwanza kabisa unatazama Homeland TV? Mimi nikwambie tu kwamba tuko fresh na tuko good sana, ikiwa ni episode 2 katika Codes au The Codes, kipindi ambacho kinazungumzia tu maisha halisi ya fashion, mavazi, pamba kali, mitindo ya maisha, usio bana eh? So tunaizungumzia kupitia The Codes ya Homeland TV. Na leo tena kwenye exclusive interview niko na Mamodo kutokea A-Town. Tutakwenda kupiga nao story moja mbili tatu juu ya maisha yao halisi, au sio bana, maisha ya video vixen. Sisi tuko na Mamodo, my brother man, my handsome boy, tuko nao hapa, so tutakwenda kupiga nao story nyingi sana kuweza kujua jinsi ambavyo mienendo yao ya maisha na fashion, jinsi ambavyo wao wanaishi nayo ndani yao, au sio bana eh? Nyuma ya kamera yuko Shafii Mapicha Picha, mimi naitwa Nurdin Pofruz Khan, ndo unaweza kaniita hivyo, so don't dare miss it. After a short break we will be right back. Enjoy your moment. This is how we do Homeland TV. Subscribe chini kwenye kitufe uwe wa kwanza kupata habari zote kutokea Homeland TV. Don't dare miss it. Hey. E bana, kama ambavyo mimi nilikwambia kwamba leo nitapiga story na Mamodo kutokea A-Town. Kujua tu maisha halisi ya modeling, maisha halisi ya fashion, au sio bana? A-Town harakati zinaenda vipi, maisha yao halisi, unyamwezi mwingi, wanyamwezi wanavimba sana, watoto wazuri wanavimba sana. Kwa nini? Pengine nataka tujue pia maisha ya modeling kwa mambo ya Uvero Vixen kwa warembo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwenye videos wamekuwa wakisemekana kwamba wanatumika sana tofauti na ambavyo wao walitarajia. So nataka tupige story kuweza kujua mambo yanakwenda vipi, au sio bana eh? Ina sound beautiful sana hii leo. Pia iko na mrembo mmoja tu hapa, usio bana, wana watatu, mrembo mmoja, usio bana eh? Tuko na wanne lakini pia kwenye lebo moja, so tauliza pia lebo yao inaitwaje, changamoto za kuwa ndani ya lebo ziko vipi. Tapiga nayo story nyingi sana. Tuanze upande huu wa kulia kwangu. Eh bana, inakuwaje mwamba?
Kama kawa mzuka fresh kabisa.
Naona fresh. Bana, unaitwa nani mzee?
Kwa majina nafahamika, naitwa Julius Paul. Jina langu la sanaa la wanamitindo natumia Julius Modo katika mitandao yangu ya kijamii.
For real. Sound beautiful. Niko pia na mwamba mmoja kapiga kofia fulani ya kinyemwezi sana, ndani kapiga wanaitaga pull neck, nadhani sababu A Town baridi sana sasa hivi, so watu wanakwenda na mazingira. Bana, inakuwaje mzee?
Shwari kabisa mzee baba, shwari kabisa.
Fresh? Bana, wana kuita nani mzee mwenzangu?
Ya, kwa jina langu halisi naitwa Nicolaus Mashaka, lakini kwenye ya kijamii ambayo natumia kwenye IG natumia kama ni clear_mash.
For real.
Ya baba.
Sound beautiful. E bana, niko pia na mnyamwezi mmoja hapa, koti kubwa na nini, pia kapiga hii ni itakuwa ni material fulani kama ya nini nini. Satini. E bana, fresh. Bana, inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kaa.
Fresh.
E bana, wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Idrisa Rashidi, ila kwenye mitandao najiita official_Idris Modo.
For real.
Yes.
Sound beautiful. E bana, tunamalizia na mama la mama hapa nini, kajipiga makeup fulani ya kinyamwezi sana. Ndio maana kipindi kinaitwa The Codes. Akasema haiwezekani aje kwenye interview kinyonge, usio pia ametisha sana na kupiga hii. Hii ni uji uji wanasema, usio bana eh. Fresh sana. Bana, mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Kwanza mpendeza sana.
Asante.
Bravo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Monica. Safi sana. E bana, hao ndo nitakuwa nao leo hapa kwenye Codes ya Homeland TV. Mimi naitwa Nurdin Khan. Unaweza kuniita Khan, usibana kwa ukosei. Nyuma kamera yuko Shafii Mapicha Picha. Tunapiga story nyingi sana na washikaji juu ya maisha tu halisi ya mambo ya modeling yanakwenda vipi, harakati ziko vipi, au sio bana eh? Mzee mwenzangu hapa. Pale kwenye mavazi wakati unaenda kununua nguo zaidi unaangaliaga nini kwenye kununua nguo zako ambazo unavaa kwa ajili ya mitikasi yako?
Cha kwanza naangalia rangi. Yaani kama wewe ni mwanamitindo, kuna zile rangi ambazo ukizivaa zinakukaa vizuri tofauti na marangi ajabu ajabu. Kwa hiyo cha kwanza naangalia rangi na designing ya kitu ambacho nakichukua.
Modeling imeanza kukulipa pengine na Inakufanya pengine kufanya shopping ya mavazi yako wewe mwenyewe, au kuna watu ambao wako nyuma au lebo ambao mko ndio ina support kwenye kupata mavazi kwa ajili ya shughuli zenu?
Ya, lebo ina support kwa upande wake, ila wewe kama wewe pia kuna muda unajinunulia mavazi yako, sababu sio lebo itakusupport wewe pale itakapotokea kazi ndio itakusupport kwa mavazi, ila kwa issue zako wewe mwenyewe, let's say umealikwa labda kwenye mikutano, kwenye events za fashion, lebo haiwezi kukusupport kukununulia nguo wewe uende kuangalia events za fashion, ila ni wewe mwenyewe ndio unajidesign mwenyewe. Kama una designer pia anaweza akakushauri ukaenda, lakini lebo inakusaidia pale unapokuwa na kazi tu.
Sound beautiful. Bana, kwako mwanangu hapa. Inawezekana modeling haijaanza kukulipa kiasi ambacho maisha yakaendelea mbele. Vipi pango upande wa familia wanakusupport pengine kiasi gani kwenye mitikasi hii ya mambo ya umodo?
Kwa upande wa familia yangu mwamko bado ni mdogo sana, japokuwa mamangu mimi nishaongea naye katika masuala haya yanayofanya ya modeling, akaniambia ataangalia kwa namna moja ama nyingine, atafanya njia yoyote anayoweza kunisupport mimi, kwa sababu mie nalelewa na mama yangu tu, wazazi wengine ndo kama hivyo wapo tu. Kwa hiyo mamangu ndo nayemtegemea sana katika kipaji changu hichi ninachofanya katika masuala ya mitindo, mamangu ndo kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo ananisupport hivyo yani.
Safi sana. Bro, pale nilikuwa pengine na swali. Wewe unahisi umeathirika kiasi gani kuwa kwenye lebo au unapata ubora kiasi gani kuwa ndani ya lebo kwa masuala yako ya mitindo?
Na kwa mimi kwa uelewa wangu, yani nikianza kutoa faida ambazo nipo kwenye lebo, kuna sehemu ambazo imenifikisha ya ambayo sasa hivi naweza nikajiproud nikasema mimi ni mwanamitindo kutoka Arusha. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema nikiwa nipo kwenye lebo ambalo ni tatizo, maybe kuna muda ambao tunajua kati ya sisi modo, yani tunaweza tukadharauliana ambao labda inaweza ikawa sio vizuri. Lakini mimi ninachoona tukiweka mwamko mkubwa katika lebo utafika mbali, maana sisi tunajuana vizuri na tunapendana kwa ujumla.
Bana, sound beautiful. Nakuja kwako Monica hapa. Kwenye mmekuwa mnaitwa sana wanawake, mmekuwa mpata platform kubwa sana kwenye kushiriki katika video za wasanii, aidha ni ndani au nje ya Arusha. Lakini huwaga baadaye inakuja kwamba ulikubaliana na mtu kiasi hiki hapa, baadaye haukukulipa. Lakini pia mnatumika sana tofauti ambavyo matarajio yanategemea. Nikiwa na maana kwamba msanii ili akupe, msanii mkubwa ili akupe nafasi ya kushiriki kwenye video yake lazima akutake kimapenzi na vitu vingine kama hivyo. Wewe ushakukuta mara ngapi?
Haijawahi kunikuta.
Hujawahi kukuta. Bana, wasanii wa Arusha vipi kwani? Yaani inawezekanaje hivi vitu? Ni maswali na majibu nitaenda kuyatafuta kwa wasanii wenyewe. Lakini wenzako inawakuta, nadhani pia ushaona video vixen wengi sana baadaye huwa wanalia kwamba huyu alinitaka kimapenzi, huyu aliniahidi kunilipa 500,000, kanipa 50,000 tu, kanipa tu hela ya nauli 2,000, nikarudi zangu unapokaa baba ni matejeo wapi na nini. Wao waga kisikia hivyo inakuletea tamaa kiasi gani pengine kushiriki katika video za wasanii wakubwa?
Mimi huwa hainikatishi tamaa kwa sababu mimi niko kwenye management na najielewa, na pale nikiwa naenda kushuti video, cha kwanza nikishafika tu location lazima kwanza msanii anitoe, sababu tayari nimeshafika eneo la tukio, haina haja ya kufanya kwanza kazi ndo nije nipewe hela.
Sure. Kweli?
Yeah.
Sound beautiful. Una mpenzi eh?
Naye.
Waga kikuona, unajua kuna video zingine bana Wanyamwezi wana ni kweli hata kama amekulipa lakini kwenye video huko kuna scenes zinakujaga zinakuwaga noma romantic sana. Mmeo waga mind mshikaji wako.
Hapana, hamind.
Kwa nini jamani?
Kwa sababu pia anapenda kitu ninachokifanya na anajua ni kazi.
For real. Bana Mwamba atakuwa na moyo sana wewe, usiwe bana, hao ndo Wanyamwezi ambao sisi tunawatafuta. Taishi nao. Bana, tunataka kupiga story na washikaji hapa kuhusiana tu na masuala ya fashion pamoja na modeling ya Arusha. Ubunifu wa mavazi ya Arusha kwa wale ambao wanabuni mavazi. Unahisi anakizi kutupeleka sisi hapa katika level nyingine ya masuala ya uvaaji?
Ya ndio kunayo hiyo jukumu lipo.
Lakini kwa sasa tunataka masponsa wengi ambao wanaweza wakatoka sehemu mbalimbali kuja kubrand ambao mamodo ambao wako Arusha, na kwa brand wale watu madesigner ambao wanafanya modeling ipande chati. Lakini kwa sasa hivi Arusha hicho kitu kiko chini sana.
Sio?
Ndio.
Ubunifu kama umekosekana hivi kwa mavazi, sio?
Ubunifu umekosekana kwa sababu moja, yani madesigner wengi yani hawajitokezi kwenda labda kwenye sehemu ambazo anaweza kwenda kuproduct nguo zao. Ya kwa sasa ndo maana modeling imeshuka sana kwa Arusha.
Mimi najua bana, mimi nafahamu kwamba mwanamke anayeshiriki katika video anaitwa video vixen, au sio bana eh? Sasa huko mtaani kuna maswali mengi sana. Mwanaume anayeshiriki katika video anaitwa nani? Mwamba yeye tujibu hili swali.
Mwanamke anayeshiriki kwenye video anaitwa video vixen, ila kwa upande wa kiume anayeshiriki kwenye video yeye anafahamika kama video king au king video katika ile video ambayo ameshiriki.
Yeah. Safi sana. Kwa hiyo tumeelewana vizuri hapo. Tushatoka kasi kwamba mwanamke anayeshiriki kwenye video anaitwa video vixen, lakini mwanaume ambaye anashiriki anaitwa video king au king video, sio bana? Ina sound beautiful. Bado tuendelea kusogea mbele. Tupige story nyingi sana na namna gani ambavyo maisha ya fashion yanaenda. Pengine kwanza lebo inaitwaje bro?
Eli Chris Tanzania.
Safi sana. Sasa mtu akitaka kuwapata nyie kutoka katika lebo yenu, lazima azingatie vitu gani ndio aweze kukupata wewe kwenye kazi yoyote ile?
Cha kwanza kazi iwe na, yani awe na constant kazi. So mtu anakucheck leo anakuambia nina kazi, ikifika siku nimeahirisha. Kwa hiyo atakuwa na constant kazi, anaangalia muda wangu mimi, muda wangu wa kuvaa, kwa sababu hawezi nichukua tu kwenye video nipigiwe simu leo njoo kwenye video. Hapana, hiyo itakuwa i make sense. Sababu mimi ni model, natakiwa nijiandae mavazi, nijiandae muda wa kuweza kufanya vizuri kwenye hiyo video. Ndio.
Safi sana. Natamani kujua mtu anataka anakulipa sasa kwa ajili ya kushiriki katika kazi, anailipa lebo au anakulipa wewe direct moja kwa moja?
Unalipa mimi.
Nakulipa wewe. Sasa lebo inafaidika vipi na kukumanage wewe sasa kama utakuwa unalipwa wewe direct kwenye masuala nzima ya mtonyo?
Tumejiwekea katika kazi ile hela ambayo utakaolipwa utatoa asilimia fulani.
Sure.
Kwa hiyo utakaponilipa mimi kishaenda kule hivi kwenye management yangu utatoa hiyo asilimia ambayo inatakiwa kutolewa.
Okay. Still bado niko na mamodeling au sio bana, tutapiga piga story moja mbili tatu tu kuhusiana na masuala mazima ya fashion, masuala ya modeling, mambo yanaenda vipi au sio bana? Mwanangu wewe ni mvaji sana wa viatu. Viatu vya aina gani unapendelea? Sneaker, raba, open shoes na nini?
Napenda sneakers na open rubber na slippers.
For real.
Yeah.
Popote unapoenda zaidi unavaa hiyo.
Yeah, mara nyingi napendelea slippers.
Sure.
Yeah. Mara ndo.
Uchomekee unapenda double press suti ya kifungo kimoja au unapenda vifungo viwili mzee?
Napendelea kifungo single button.
Single button.
Yeah.
Kwa nini single button na sio double press labda?
Single button no ni quality yake fulani ambayo hata ukivaa unaonekana kweli kama ni mtu ambaye ni modo, inaonekana kabisa hii imemkaa vizuri.
Sure.
Tofautisha na hizo two button hizo nakuwa I make any sense ukiwa umevaa.
Okay. Hivi Monica, ushawahi kuvaa dela ukaenda labda out?
Hapana.
Dela.
Hapana, sijawahi.
Kwa nini usivae?
Dera ina sehemu yake na zinahesabika kabisa.
Kweli? Kwa nini dela unavaa muda gani?
Dera kuna kwenye labda sherehe za Kiislamu, kwenye msiba. Dera unaweza ukavaa tu uko nyumbani umepumzika hivi.
Alafu bwana nimekumbuka hapa. Kuna kitu kinaitwa dela na kijora. Hivi tofauti wake ni nini hivi vitu viwili?
Haina tofauti, ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Kwa dela na kijora lao moja.
Kitu kimoja.
Kitu kimoja. Sound beautiful. Nilikuwa nanichanganya sana. Alikuwa akinipigia mamangu ambia anataka dela. Naambia nimeona kijora, ambia mimi sitaki hiyo kitu. So naona kama anamzingua hivi. Safi sana. Pengine unaweza kutumia shilingi ngapi labda kwenye kuspend labda per month kwenye masuala yako ya uvaaji?
Siwezi kutumia hela kubwa sana kwa sababu modeling kama modeling unatakiwa usipendeze sana na wala hutakiwi kuchukiza sana. Kwa hiyo unakuwa normal. Kwa hiyo vitu ambavyo modeling tunavitumia sio kwamba ni vya bei. Kuna vya low price na kuna vya high, lakini sio high ile ambayo ni high kabisa.
Sure.
Ya, kwa mimi kwenye kuvaa kwangu siwezi count ni shilingi ngapi kwa sababu modeling per month unakuta umetoka mara 4, mara 5, haina constant unatoka mara ngapi.
Sure.
Yeah.
Monica, natamani pengine kujua hivi wasanii wa kiume wa Arusha ambao wanakuita kwenye videos kushiriki, wanakulipa, unarizika au ni angalau tu?
Si riziki kwa sababu na yani tunapushiana, unajua hivyo. Lakini
Wasanii wa Arusha wa kiume hawana hela kabisa.
hawana hela.
Wasanii wa kiume chuga hawana mia, so fresh bana, haina noma. Mimi nikwambie tu kwamba wewe mtazamaji ambao unaitazama Homeland TV kupitia kipindi The Codes, tumezungumza vitu vingi sana tu katika interview hii hapa siku hii hapa ya leo, au sio bana eh? So mimi nilikuwa nataka nimalizie na wanangu pengine kwa ujumla sasa, mtu anataka kuwapata nyie, mnapatikanaje ili rahisi kuweza kupata katika shughuli mbalimbali? Akitaka kuwapata mnapatikanaje pengine?
Ya, kwa mitandao ya kijamii tu ambayo tunatumia kama Instagram, kwa sisi grupu moja ambalo sisi tunatumia kwenye Eli Chris TZ. Kwa hiyo ukienda pale ukitufollow, ukisubscribe utatupata kabisa, ambao utakuwa hamna shida yoyote kabisa.
Sound beautiful bana. Pia ukiingia pale katika Eli Chris TZ nadhani utakutana na akaunti zao wote, utaweza kuangalia mmoja mmoja na kuangalia shughuli zao na kupiki yule ambaye unahisi ni favorite kwako katika video yako ili iwe fresh na maisha yaendelee kwenda mbele. Modeling inaishi na itaendelea kuwepo milele na milele, au sio bana eh? Yeah, sound beautiful. Eh bana, kwa ujumla sasa wewe unamwambia nini mtazamaji na mdau yeyote ambaye right now anaweza akawa anakutazama na kukusikia kuweza kuisupport modeling ya Arusha iweze kusogea mbele?
Kwa watazamaji naweza kuambia modeling ni kujituma, kwa sababu unaweza ukasema namtegemea fulani atakuja kunisponsor, sawa, atakusponsor, atakupush, lakini kuna watu watakuwa wanakuhitaji, wanataka kuangalia vitu ambavyo ulivyokuwa unavifanya kabla ya sponsor kuja. Wakikuta ni nothing, pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ujipush wewe kama wewe kwanza, hata sponsor anapokuja impe urahisi wa kuweza kukusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako.
For real.
Yeah.
Sound beautiful. Pengine kuna mwanamke, kuna msichana ambaye yuko nyumbani sasa hivi Monica, anawaza sana kwamba da ukiingia huku bana, huku skendo zitakuwa nyingi sana, huku ulipwi, unatumika tu. Wewe unamwambia nini?
Kwanza kuhusu swala la kutumika sio kweli. Ukiwa modo ni kujituma, kujielewa nini unafanya na kupenda pia unachokifanya. So ni hivyo tu. Itakuwa sio vizuri kufuatilia mambo, yani watu wanaongea mambo mengi kuhusu modo. Akiona labda Monica anafanya modo anaweza akawa na wazo tofauti. Monica ili kwanza aende kwenye nyimbo labda huyo mwanamuziki labda atakuwa ni katembea na hivyo na hivyo, lakini sio. Mdada mwenye umri kama kwangu na au na anayependa kuwa modo akaribie.
E bana, karibie. Mimi nikwambie kwamba hii ilikuwa ni The Codes. Yeah, ilikuwa ni episode ya pili baada ile ya kwanza, usio bana eh. Mimi nikwambie bana, sina la ziada hapo ndani katika The Codes. Mimi naitwa Khan, nilikuwa na Shafi Mapicha Picha. Much love sana kwa director Bees on Mission. This is how we do. Subscribe chini hapo kwenye kitufe uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani kutokea A Town na nje ya A Town. This is how we do. See you when you see me next time.